Hadithi za kweli na Mtiga.
Hadithi njoo, uhondo njoo, utamu kolea. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Karibu ni kuhadithia simulizi ya maisha na harakati za mwanamke wa shoka. Mwanamke jasiri, shujaa na mwenye msimamo. Mwanamama aliyekuwa kinara katika harakati za kuudai uhuru wa Tanganyika. Mwanamama aliyeongoza Umoja wa Wanawake wa Tanganyika UWT. Mwanamke aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wanawake Tanganyika African National Union TANU, na pia aliwahi kuwa waziri wa wanawake na masuala ya kijamii na uwakilishi wa jimbo la Rufiji katika serikali ya Mwalimu Nyerere. Si mwingine bali ni Titi Mohamed Salim Mandwanga, almaarufu kama Bibi Titi. Binafsi napenda kumuita mama wa taifa. Alizaliwa Juni mwaka 1926 katikati ya jiji la Dar es Salaam. Baba yake alifahamika kwa jina la Mohamed bin Salim na mama yake aliitwa Bi Khadija bin Salim, wenye asili ya Rufiji huko mkoani Pwani. Baba yake alikuwa mfanyabiashara na mfugaji wa mbuzi na mama yake alikuwa ni mkulima wa kawaida tu. Kama ilivyo ada kwa watoto wa Kiswahili, swala la kusoma halikupewa kipaumbele enzi hizo. Baba yake alikataa kabisa binti yake kwenda shule kwa sababu enzi hizo kulikuwa na shule zilizomilikiwa na wamishonari wa kikoloni. Kutokana na itikadi na misimamo ya kidini, wazee wengi hawakutaka watoto wao waende shule wakafundishwe kwenye shule za kimishonari kwa sababu walihofia watoto wao huenda wakawa na misimamo tofauti ya kidini. Hivyo Bibi Titi alipelekwa madrasa kwa ajili ya kusoma na kuifahamu elimu ya dini ya Kiislamu. Na baba yake alifanya hivyo kwani aliiamini elimu ya dini kuliko elimu dunia. Bibi Titi alikuwa kama binti wa kawaida tu. Alishinda nyumbani akimsaidia mama yake kufanya kazi za nyumbani na jioni alikwenda kusoma madrasa. Alipokuwa madrasa, nyota yake ilianza kung'aa. Alianza kuwa kiongozi wa madrasa na kikundi cha dufu. Pia alikuwa na kipaji cha kuimba kaswida, ambapo ndipo alipojijengea uzoefu na kujiamini. Pia alipata umaarufu mkubwa sana. Kwa bahati mbaya, mzee Mohamed bin Salim alifariki na kumwacha mkewe Bi Khadija bin Salim na binti yake Titi Mohamed mwenye umri wa miaka 9. Baada ya kumaliza taratibu za mazishi, mama yake alitamani mwanaye kujiunga na masomo kwenye shule ya msingi za wamishonari. Ndipo alipoitumia nafasi hiyo ya mmewe alipofariki na kumpeleka Titi kwenye shule ya wasichana ya Uhuru ambako alisoma hadi alipomaliza darasa la 4. Baada ya kumaliza masomo, Bibi Titi aliolewa na kibabu ambacho kilikuwa ni sawa na marehemu baba yake alipokuwa kigoli mwenye umri wa miaka 14 tu. Kama ilivyo kwa mkulima, akimaliza kupanda husubiri mavuno. Baada ya kudumu kwenye ndoa na mumewe ambaye alimzidi umri, walibahatika kupata mtoto wa kike aliyeitwa Halima. Kutokana na kuwa Bibi Titi hakuifurahia ndoa na kibabu chake, pia alitamani kuwa siku moja apate nafasi kubwa zaidi. Basi hawakudumu sana kwenye ndoa. Hatimaye waliachana na mumewe kikongwe ambaye hakuwa chaguo lake. Alilazimika kuolewa tu kwa sababu kipindi hiko mabinti walikuwa wanaozeshwa kwa mwanaume aliyechaguliwa na wazazi wake. Pia labda huenda Bibi Titi aliachika ili ajikite kwenye harakati za ukombozi, hakujali vizingiti na mitizamo ya Kiafrika iliyokuwa ikimgandamiza mwanamke juu ya dhana ya kuwa mwanamke ni mtu wa kuolewa na kulea familia. Baada ya kutengana na mumewe, muda ukapita, Bibi Titi alijikita kwenye vikundi vya ngoma vya wanawake na pia alibahatika kuolewa tena kwa mara nyingine na dereva wa teksi aitwaye Boy Suleiman. Hapo sasa ndipo safari ya Bibi Titi kuingia kwenye siasa ilianza, kwa sababu alipoolewa na dereva teksi Boy Suleiman alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Bwana Shazneider Abdullah Platan, aliyekuwa mtoto wa Afande Abdullah Platan, ambaye kwa kipindi hiko alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa TAA na muasisi wa Umoja wa Wanawake Tanganyika UWT mwaka 1963. Kutokana na umahiri wake pamoja na ucheshi wake, Bibi Titi alikuwa na nguvu ya ushawishi, aliwavutia watu wengi sana. Siku moja, mumewe ambaye ni dereva teksi Bwana Boy Suleiman alipokea ugeni wa Bwana Platan. Alienda nyumbani kwao kumweleza kuwa ametumwa kumwomba Bibi Titi akajiunge na chama cha TANU enzi hizo. Bwana Platan alifanya hivyo kwa sababu kwa kawaida tu mwanamke aliyeolewa kama utamuhitaji kwenye jambo lako, basi ni shurti upate ruhusa kutoka kwa mumewe. Bwana Boy Suleiman alikubali ombi la rafiki yake Bwana Shazneida Platan kuwa mkewe anahitajika kujiunga na chama cha siasa cha TANU. Ndipo alipoingia mfukoni akanunua kadi namba 15 na pia akamnunulia mkewe Bibi Titi kadi namba 16. Jumla alitoa fedha taslim shilingi 12 ya enzi hizo, kwani kila kadi iliuzwa shilingi 6. Na hivyo ndivyo Bibi Titi alivyojiunga rasmi kwenye chama cha TANU, na ndipo akaianza rasmi safari ya kuingia kwenye mbio za ukombozi na harakati za kisiasa. Baada ya Bibi Titi kuingia kwenye chama cha TANU, na kwa kuwa alikuwa maarufu na kipenzi cha watu, basi kazi yake ilikuwa ni rahisi tu, kama kumsukuma mlevi. Aliwakusanya wakina mama wa mtaani ili kujiunga na chama cha TANU. Alikuwa na uthubutu wa kutaka Tanganyika ya enzi hizo ipate uhuru kutoka mikononi mwa wakoloni, na alidhamiria kisawasawa. Alifanya ziara ya kupita nyumba baada ya nyumba, kitongoji baada ya kitongoji, kufanya kampeni na kuwakusanya wakina mama. Kwa kuwa kipindi hiko watu walikuwa wanaogopa kujihusisha na mambo ya chama na shughuli za kisiasa kwa kumhofia mkoloni, ila Bibi Titi aliuona umuhimu wa kupata uhuru tunaofurahia hivi sasa. Aliweza kuwashawishi wakina mama kupitia mikutano na vikundi vya ngoma na wakajiunga kwenye harakati za ukombozi na chama cha siasa. Ninaposema kuwa Bibi Titi ni mwanamke wa shoka, ujue ninamaanisha. Hakuwa mtu wa kung'atang'ata maneno wala kuficha kitu. Alipinga utawala na matendo yaliyofanywa na wakoloni. Kwa leo naomba niishie hapa. Tukutane tena siku ya Jumatano kwa mwendelezo wa simulizi ya Bibi Titi. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wa Instagram, natumia Mtiga Abdallah the real deal.
Hadithi za kweli na Mtiga.